Ujambo binti?
Jambo, mambo?
Poa, mzima.
Mzima.
Naona upo hapa katika urejeshwaji wa swala zima la mikoko. Unajisikiaje kuwepo hapa leo hii?
Najisikia faraja kuja kupanda mikoko na wenzangu. Tena natumaini mikoko itazuia maji kupanda kule juu makazi ya watu.
Umejifunza kipi au makipi kipya ambacho wewe kimekufanya uweze kuja leo hii kupanda hii mikoko?
Mie ilikuwa sijui kama mikoko inapandwa, ilikuwa najua tu mikoko inaota wenyewe, lakini kumbe mikoko inapandwa. Kwa hiyo katika elimu nilopata kule nikajua kama mikoko inapandwa, ndo nikaja huku kuja kupanda na wenzangu.
Na elimu hii licha ya kupanda mikoko, elimu hii itakufaidisha nini baada ya hili zoezi la kupanda mikoko?
Elimu hii itanifaidisha, nitaweza kupata kipato kupitia hii elimu, nitapata kipato kama nikaiendeleza, kama nikaiacha nitapata hasara. Mikoko inahusisha na ufugaji wa nyuki. Mikoko hii inatusaidia kuwekea mizinga yetu na pia inatoa maua ambacho ni chakula cha nyuki.
Kwa hiyo uzalishaji unaweza ukawa bora zaidi.
Ndiyo, na kupata asali iliyo bora na nzuri zaidi.
Unawaambia nini watu ambao leo wamepata elimu lakini leo hii hapa hawajashiriki katika zoezi hili?
Nawaambia wajumuike pamoja na watu na waungane na jamii ili kuja kupanda mikoko wapate wanufaike katika jamii ili wapunguze zaidi umaskini na upungufu wa ajira.